Huku suala la utovu wa usalama likiendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Narok, kikosi cha maafisa wa usalama kikiongozwa na kamanda wa polisi wa kaunti ya Narok Rico Ngari na maafisa kutoka kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP wakiongozwa na Gitonga Murang'a wamesema kuwa wamekusanya ushahidi wa kutosha kuwakamata watuhumiwa hao na kuwafungulia mashtaka kisheria. Aidha, wamewahakikishia wakazi wa Narok usalama wao huku wakiwahimiza kuendelea kuripoti watu wanaoshukiwa kuhusika katika ongezeko la uhalifu katika eneo hilo. Kikosi hicho pia kimesema kuwa kitahakikisha kuwa haki imetendeka kwa familia zilizoathirika.
Tumewachilia suspects ili tuweze kuendelea na uchunguzi, na tukasema wakuwa wakiripoti kwa polisi kila wiki. Kama siku kama hii walikuwa wameripoti kwa polisi, na tulikuwa bado tunaendelea na uchunguzi, na zile vipengele ama zile gaps zilikuwa tumejaribu kuziba, na tumeweza kusema tumefika ile kiwango vile county commander amesema ile inatukubalisha kupeleka hiyo kesi kotini.
Sisi tunapata sheria na unajua kuwa ikifika masiku kadhaa kama bado evidence haijakamilika, itabidi mwachilie, na uchunguzi iliendelea mpaka ikafika wakati ya kurudishwa kotini, tukakamilisha kile kipande ambacho bado hakijatimia, na wa suspect washukiwa wamerudishwa tena police station. Sasa wako tayari kurudishwa kotini na kujibu mashtaka ya mauaji ya kijana huyu.
Akizungumzia suala hilo, Profesa Olodapash Mitamei ambaye alimpoteza mwanawe kufuatia ukosefu wa usalama ameshukuru timu ya usalama kwa kufuatilia kesi hiyo na kuhakikisha kuwa wamewakamata washukiwa wote, akiwa na matumaini yake ya kupata haki kwa mwanawe aliyeuawa.
Up to now tuko na furaha, wale suspects wameweza kushikwa, na kama vile mmesikia county commandant na office ya DPP, ODPP wamesema kwamba wamepata more evidence, na kwa hivyo wako tayari sasa kushtaki wale suspect na charge ya murder. Hiyo tu ndio kitu sisi tulikuwa tunataka. Tulikuwa tunataka tu tupate justice kwa mtu ambaye aliuliwa bila hatia.
Usemi ulioungwa mkono na kiongozi wa vijana katika kaunti ya Narok ambaye alionyesha kuridhishwa na juhudi zilizowekwa na kikosi hicho katika kushughulikia suala la ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Ningependa kusema tunashukuru Security Committee ya Narok County wote juu yale malalamishi ambayo tumekuwa kwa social media, tumekuwa tukifanya mikutano ya vijana na wanaharakati na pamoja na community gatekeepers wa hapa. Yale yote ambayo tumekuwa tukinung'unika yamejibiwa.
Immaculate Karemi, Undugu TV.